Naam, karibu katika awamu ya pili na ya mwisho ya siasa za kanda. Tunajadili swala hili la usalama wa wanahabari katika kanda hii ya Afrika Mashariki na wageni kutoka Kenya na Tanzania. Tunajadili swala hili ambalo linavuka mipaka. Namuona James Moe Kipsang kutoka maeneo ya Soi, karibu kwa Stingo, anasema anatupata kwa njia iliyo safi. Nasema wanahabari lazima walindwe. Victor Bwire atatuambia hivyo baadaye. Salimu watu wa Lwag pale kina Lea Gudahi, manake Patience hapa ni mtu wa salamu, atatuma salamu baadaye. Twende Tanzania kwa ndugu Mena. Uhusiano kati ya maafisa wa polisi na wanahabari ama vyombo vya usalama na wanahabari, wakati pengine wanafuatilia kitu ambacho ni kizito sana, wakati mwingine unapata wanahabari wanataka kupiga picha, polisi wanawasukuma. Huko iko vipi? Manake Kenya wakati mwingine iko hivyo.
Mimi nadhani uhusiano wetu na vyombo vya dola ni wa mashaka. Ni wa mashaka kwa sababu tukikutana katika mazungumzo tunazungumza kwamba tufanye kazi pamoja, tushirikiane. Nakumbuka wakati wa uchaguzi tulikuwa na vikao vingi mfululizo vya kuangalia jinsi wanahabari wanavyoweza kufanya kazi na polisi na wakawa salama, na polisi wakafanya kazi yao na wanahabari wakafanya kazi yao. Lakini siku zote vikao vinaendelea, mazungumzo yanaendelea, lakini bado kuna matukio ya polisi kuwanyanyasa waandishi wa habari, kuwanyang'anya kamera, kuwakamata, kuwaweka ndani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo niseme usalama wetu ni wa mashaka. Hata kama tuna mazungumzo katika ngazi ya juu, lakini bado polisi wa chini, kwa sababu kwa mfano nchi yetu sisi ina mikoa 26, 29. Kwa hiyo tuna nchi yetu iko pana sana. Kwa hiyo mpaka amri itoke juu ama makubaliano yetu na polisi yafike chini, unakuta kumeshakuwa na kuchelewa. Hakuna hiyo mechanism ya kusimamia makubaliano tulionayo na polisi. Kwa mfano tumekubaliana jambo fulani, usimamizi litakuwaje? Ama likienda huko chini nani atatekeleza kwa staili ipi? Kwa bado uhusiano wetu na polisi, ndio tunafanya kazi pamoja. Waandishi wa habari wanakwenda polisi kuchukua taarifa za uhalifu na vitu kama hivyo. Lakini jambo la pili nimelisikia anazungumza Victor hapo. Sisi kwetu hapa hatuna uzoefu ambako mtu anaweza kawa anakwenda kufanya investigation, habari ya uchunguzi, alafu polisi wakamlinda au wakamfuatilia. Labda kama kuna makubaliano ya chumba cha habari na chumba cha habari. Mimi nimefanya kazi katika vyombo vya habari vikubwa nchini Tanzania, lakini hatuna uhusiano wa kiwango hicho. Kwa hiyo bado pale mnataka kufanya investigative journalism, bado habari ya usalama inabaki kwa mwandishi wenyewe. Na mimi nimekuwa nikiwaambia waandishi wa habari mara nyingi kwamba usalama wa mwandishi wa habari unaanza na yeye mwenyewe, atambue yeye ni nani, anafanya kazi gani, anamtumikia nani, anazungukwa na mazingira yapi, mazingira hayo ni salama ama si salama. Kwa hiyo anapofanya uamuzi kwamba anakwenda kufanya habari fulani ama uchunguzi fulani, ahakikishe kwamba yuko katika mazingira ambayo ni salama. Kila tatu, kwa bahati si nzuri sana, nchi yetu hatuna vyombo sana imara, vyombo vya habari. Vyombo vyetu vya habari bado ni dhaifu kwa maana ya uchumi. Kwa hiyo hata hiyo vyombo vya habari, wamiliki wa vyombo vya habari, media house yenyewe kuchukua hatua ya kuwalinda waandishi wake imekuwa ni ngumu. Kuna vyombo vya habari havina hata magari, kwa hiyo utakuta waandishi wa habari wategemee usafiri wao wenyewe ama wategemee public transport, kitu ambacho kwa mwandishi wa habari wakati mwingine ni hatari, hasa anapokuwa ametoka katika mazingira ya usiku au katika kazi ambayo pengine inamchonganisha na watu wengine wale ambao wanachunguzwa. Kwa hiyo mimi niseme bado kuna kazi kubwa sana kwa vyombo vya habari, kwa waandishi wa habari na taasisi za kihabari kama za kwetu kuhakikisha kwamba waandishi wa habari wanakuwa salama na wanakuwa salama hasa wanapokwenda kwenye kazi kwa mazingira jinsi yalivyo katika nchi yetu ya Tanzania.
Naam, asante sana Victor. Nataka kujua pia kutoka kwako. Umesikia vile Mena amezungumza na hata Patience alivyozungumza ni kwamba waandishi wa habari wakati huu wanapitia hali ngumu ya hata kisaikolojia. Wenzao wanauawa na wengine wanapitia hali ngumu, hii corona imeathiri wengine. Je, nyinyi mna mpango wa Kuwapa mafunzo ya kisaikolojia wanahabari, manake tunakutana na vitu vizito sana wakati mwingine. Unasemaje?
Asante Paul. Kwanza kabisa ni wakati mgumu vile umesema, na tukisema usalama wa waandishi wa habari, watu huwa wana limit katika ile safety peke yake, lakini waandishi wa habari, usalama wa waandishi wa habari unaguzia mpaka malipo. Kama malipo ni duni, watu walipunguziwa mshahara na 30 to 50%, watu wanakaa, mtu anafanya kazi siku mbili tatu bila kupumzika, mtu I mean, mshahara wake ni duni. Hayo yote ni security I mean, matters ambayo lazima ikuwe package. Kwa hivyo tusiongee tu juu ya usalama wa waandishi wa habari ile ya physical security alone, ya kwamba wakitembea nje hawana ulinzi na nini. Tutaanzia mpaka ile psychological, social, digital na pia nini na sasa physical safety. So kwa hivyo sisi katika baraza tunafanya ile 360% approach kwa safety na ya waandishi wa habari. Kwa hivyo ki physical ni mafunzo tumesema, tumefanya mafunzo, tumetoa vitabu, tumetoa juzi hata kitabu ya safety ya waandishi wa habari, tumefanya training za waandishi wa habari, ile sensitization nchi yote tumefanya. Ile ni physical kwa approach. Vile nimekuambia tumetoa nguo kama hizi na kofia kama hizi waandishi wanavaa sasa wakienda kazini, kuna zile press jackets. Hii ni physical safety ambayo inaweza kutusaidia ku identify mwandishi wa habari katika mazingira fulani, na tujasema wawe wanavaa kila siku, sio uniform.
Umeirudisha chini haraka sana, watu wanashangaa au wanahabari wanaogopa wenyewe.
Ndio nasema sasa ndio hivyo kofia iko na press na iko jacket hapa unavaa.
Naam. Kwa hivyo hiyo inatambulisha pia kwamba mtu ni mwanahabari.
Hii ni kutambulisha ni mtu ni mwandishi wa habari katika identification. Na ile kitu tumesema ni kwamba especially field based reporters, ile jacket ama kofia kuvaa sio lazima, sio uniform. Kwanza ni moja, ukivaa kila siku utaifua lini? Kwa hivyo lazima pia uangalie. Lakini cha pili ni kwamba unafanya ile risk analysis vile Mena amesema, unaweza kuwa kunaenda mahali fulani ukivaa ile identification ita risk maisha yako. Kwa hivyo usivae, sio lazima. Ni wewe mwenyewe ufanye risk analysis. Unaweza kuwa unaenda mahali ambapo ukivaa utakuwa identification ni sawa na unaweza saidika. Kwa hivyo pia tunaambia waandishi kwamba hizi jackets, press na nini ni za kuvaa kusaidia katika identification na safety na security, lakini pia ufanye analysis kama individual, mazingira yako ni yapi, ni story gani unafanya, na ukivaa hii jacket ama hii kofia itakusaidia. Na hatusemi kwamba mkipanda gari ama ukienda kwa mkahawa ule na uvae jacket usilipe bill, tafadhali. Hii haisaidii mambo kama yale. Haya tu ni katika baadhi, lakini vile ulivyosema kuna ile sasa pia tunasema tunafundisha ile trauma counseling ambayo ni psychological.
Haya.
Na huwa tunafanya mafunzo kama yale. Kuna watu wametusaidia, tunarifaa, kuna John ula GIZ, kuna Dina Kitui ambao wametusaidia sana, tunarifaa waandishi wa habari ambao wanafanyiwa ile, lakini tumeona kwamba ile demand iko juu kulingana na ile pamoja na effects za COVID na mambo mengine, the mental status na ya waandishi wa habari wengi imekuwa ni tatizo. Kwa hivyo tumepanga, baraza limepanga na Ministry of Health, Department ya Mental Health, tutaanza mafunzo ya mental health na pia psychological support kwa waandishi wa habari.
Naam.
Na tumesema mara fulani na leo umeona nikisema mental health haimaanishi you are mad ama wewe umeharibika kichwa. Wengi wanachanganya haya maswala. Siku moja tulikuwa tunafanya mafundisho hapa Standard, nakumbuka Bwana Andy Kagu ambaye ni editorial manager akaandika email, those who have psychological challenges will come for training. Watu wakaichukulia negative ni kwamba ni wagonjwa. Kwa hivyo hawakukuja yale mafunzo. Tunaambia tu kwamba ile haisemekani kwamba ni ugonjwa. Kwa hivyo tutaanza marathon vile umeona.
Naam.
Tumesaidiana na KEMRI na Ministry of Health katika zile vaccination ya waandishi wa habari. Nadhani by Friday walikuwa 1400 journalists had gotten the vaccination ama media practitioners, na Council of Governors wamekuwa supportive. Kwa hivyo yale pia ni katika mtu akikuwa ukiona kwamba umechanjwa for example, inakupatia psychological boost in addition to the medical boost kwamba uko safe. Ile pia inakupatia uwezo. Na pia vile unajua tumejaribu kutafuta kidogo ile travel grants, mentorship kwa waandishi, kuwapatia support kwamba psychologically mtu kama ako unstable, manake huwa wanasema kwamba ukiwa mentally unstable huwezi kuwa physically stable, huwa ni 360.
Naam. Muhimu sana.
Kwa hivyo tunajaribu kubalance kwamba kidogo kidogo travel grants, mentorship, na sasa vile tumeungana na Ministry of Health na wengine wadau wengine, tutakuwa tunapeanza ile mental health na pia kutakuwa na psychological trauma counseling na extended support kwa waandishi wa habari.
Ujaza kibaba.
Na Haya majadiliano, manake pia kuongea ni half solving a problem. Kuna watu ambao wako na matatizo lakini hawana mtu wa kushare nao. Kwa hivyo pia tumefungua zile talking caves ambazo tutakuwa mara kwa mara tunaita waandishi wa habari waje tu tuongee, tu exchange mawazo na nini na nini.
Naam.
Ile ni half solving a problem. Ndio mtu asione, ndio tupeane ile solidarity na social support kwa waandishi wa habari. Kwa hivyo tumefungua katika ma WhatsApp group, tumefungua simu kwamba unaweza piga simu na help. Usaidizi si lazima iwe ni pesa. Manake wengi huwa wanafikiria kusaidiwa lazima uwe unapewa pesa. Mimi huwa na believe kwamba nikikupigia simu ama nikikuona nikueleze shida yangu na unipatie mawazo, ile ni half helping me solve a problem.
Victor. Naam.
Kwa hivyo kusolve shida si lazima tupeane pesa. Kwa hivyo na unajua serikalini hapa the only department ambayo iko na uwezo ya serikali ya kupeana pesa ni Ministry of Labor kwa wazee, sio wale na widowers. So hakuna department nyingine, Media Council haijapewa ile uwezo na serikali ya kupeana any financial cash support kwa mtu yoyote. Kwa hivyo mtatuia radhi, lakini sisi tuna believe kwamba katika interventions kama hizo psychological trauma counseling, kama vikao vya kuongea na waandishi wenzetu na tuna share, tunaweza kupick na pia na media owners na editors guild ni katika kupeana ile solidarity kwa wenzetu ni kusolve shida.
Naam. Na Patience, we unasemaje kuhusu alivyosema Victor kwamba nini baraza lao linatoa pia ushauri na linafanya wakati huu kuhusiana na suala la saikolojia?
Na unajua huyu ni board member, huyu ni mkubwa wangu bwana.
Nilikuwa nataka kumwambia si baraza lao.
Huyu mkubwa wangu, wewe hujui wewe.
Oh, ni mkubwa. Ai, na usemi aise.
Unataka nipigwe kalamu?
Na najua wewe una chembe chembe za wanaharakati, lakini leo kidogo umemwacha Victor sana. Unasemaje kuhusiana na hilo?
Kwanza kabisa baraza la vyombo vya habari nchini, Media Council of Kenya, imesaidia sana, na kwa kweli juhudi zimo za kuweza kuhakikisha kwamba mwanahabari nchini Kenya ameangaliwa maslahi yake, na kama juhudi kama hizi za kukua kwamba kuna mavazi ambayo unavaa ukitembea watu wanaona kwamba wewe ni mwanahabari nchini Kenya, na pia tumeweka kuna namba hapo ambayo imewekwa no to hate speech, report to. Lakini nimekuwa nikifikiria mara kwa mara, nataka kasema nitamuona Victor kwa sidelines, vile tunasema hii ingekuwa imeandikwa if this journalist is misbehaving please report to. Mara kwa sababu hapa nchini Kenya unajua kwamba shida la wanahabari bandia ni janga haswa, na kuna wengi pale nje kwa kweli wamo wakitembea wakisema wao ni wanahabari, hawana kuelewa kwamba waandishi wa habari unafanyika hivi ama hivi ndio tunavyojibeba sisi kama waandishi wa habari. So kwa wakati mwingi si sisi ambao waandishi wa habari ambao tuko na makosa sana, lakini pia wale waandishi wa habari ambao ni waandishi wa habari bandia kwa kweli wameweza kurudisha taaluma hii nyuma kiasi. Kwa hivyo mimi nasema juhudi ambazo zimejitokeza hivi sasa wakati huu hata wa corona, tunasema tuzidi sisi sote kuendeleza.
Naam.
Mashirika mbalimbali yameweza kushirikiana pamoja na Media Council of Kenya, ikiwemo shirika la wanawake waandishi wa habari AMWIK, wamejitokeza pale na wameweza kusaidia na Media Council of Kenya ili kuweza kuhakikisha kwamba wanajaribu sana kuhakikisha waandishi wa habari wanawake wanaweza kuongea. Kuna michango kadhaa wanafanya ili kuhakikisha kwamba grants, watu wamejitolea kuhakikisha wanapata pesa kidogo kuendeleza kazi yao, kwamba especially wale ni freelance journalist, wale ambao kwa kweli hawangeweza kufanya hizi kazi iwapo hawezi kusaidiwa.
Naam. Naam.
Vile vile kuna majadiliano ambayo yanafanyika online. Wakati huu tunafanya mambo mengi virtually. Nimeweza kuattend trainings kama 2-3 nadhani kutokana na AMWIK ambayo imeweza kufanywa, na sisi sote tukaketi pale tukajadiliana kama wanawake, tukasema sisi waandishi wa habari ni shida gani ambazo zinatupata wakati huu wa COVID, wakati huu wa corona. So nasema kwamba yamo juhudi, zimo juhudi nyingi na yamo mambo mengi ambayo yanafanyika, lakini mwandishi wa habari kama alivyosema huyu mwenzetu kutoka Tanzania, lazima ajiweke mstari mbele yeye mwenyewe kuweza kujisaidia.
Naam.
Usalama wake unaanzia yeye mwenyewe, mambo ya kuweza kujisaidia kama ikiwemo ni mental health, ni yeye mwenyewe ajichukue juhudi za kuweza kujisaidia wakati huu.
Naam. Mena, kwa dakika moja manake tunamaliza, unasemaje?
Kwa kweli wenzangu wa Kenya wanazungumza katika nchi ambayo angalau inakubali kwamba kuna imechukua hatua kuhakikisha kwamba kuna mapambano kama emergency kama za corona. Ni kweli waandishi wa habari wanahitaji psychological healing, wanahitaji uponyaji wa kisaikolojia. Kuna mambo mengi yanawazunguka sasa katika nchi yetu bado, kama nilivyosema, vyumba vyetu vya habari uchumi uko vibaya, yani tumeyumba sana. Kwa hiyo kuna wahariri wengi Katika uhai wa jukwaa la wahariri zaidi ya miaka 10 tangu nimekuwepo Editors Forum, tuna zaidi ya nusu ya wanachama they are not in the newsrooms, yani wameondoka kwa sababu vyumba vyao haviwezi kuajiri tena, wamepunguza wafanyakazi. Sasa watu kama hao unapokuwa nao unapata shida kidogo, kwa sababu lazima hawana uhakika wa kesho yao. Hali kadhalika waandishi wa habari wamepunguzwa, lakini sio hivyo tu, some of the media houses has been closed down kwa sababu ya economic problems. Lakini si hivyo tu, unakuta kuna watu wengine mishahara imepunguzwa ili kuweza kwenda na hali halisi. Kwa hiyo niseme kwamba bado tunahitaji msaada mkubwa kwa maana ya kisaikolojia, kuwatibu watu, kuonyesha kwamba pamoja na kwamba tunapita katika mazingira magumu kama ya sasa, lakini still there is a hope kwamba kuna tumaini la baadaye. Pengine tukifika huko tutasogea vizuri.
Naam, asante. Asante sana Mena. Kwa hapa tuna sekunde 30 30. Victor, unasemaje?
Mimi naomba tu kwamba waandishi wa habari tuje pamoja, tuwe our brothers and sisters keeper, tuache fitina ndogo ndogo. Kuna resources na tuko na big problem to deal with ya kusaidiana wakati ni mbaya, wenzetu wamepoteza kazi, wako na tuache fitina vidogo dogo, tukuje pamoja through Kenya Media Sector Working Group ama ile formation yoyote ile ambayo sisi kama waandishi wa habari tunaweza tafuta zile resources na opportunities ambazo ziko, tuweke mikono pamoja, tusaidiane sisi wote kama sekta, kama waandishi wa habari. Tuache mambo ya backstabbing, tamaa ndogo ndogo na vita kidogo kidogo za hapa na pale, lakini kuna bright future ikiwa tunafanyia pamoja.
Naam.
Waandishi upo, taabu ziko, zilikuwepo, lakini tutang'ang'ana nazo.
Asante Victor, na utanipa yale mavazi ni kwenda nayo kijijini. Wakati mwingine watu wanaweza nipa kura katika siku zijazo, huwezi jua.
Lakini ukipanda bodaboda lazima ulipe. Usipande bodaboda
Patience, katika kumaliza sekunde 30 unasemaje? Najua unataka kutuma salamu pengine kwa sababu hujakuwa Kenya siku nyingi.
kwa mzalendo.
Nafurahi sana kurudi nyumbani na kumkumbusha mwenzetu Victor kwamba vitina na umbea sisi waandishi wa habari tunapenda sana, maana mara nyingi hapo ndo tunatoa habari. Kwa hivyo uhondo ndo inakuja na job description.
Uhondo sio?
Yeah, lakini muhimu sana kusema kwamba chanjo ni muhimu, chanjo dhidi ya COVID.
Naam.
COVID kwa kweli ni ngumu sana. Mimi mwenyewe nishapitia. I'm a living survivor of COVID. Kwa hivyo naelewa kwamba ni ngumu sana. Kwa hivyo tujikinge sisi sote wale ambao tunahitaji kuchukua vaccination, tafadhali tuache propaganda, tuhakikishe kwamba tunachukua vaccination. Halafu ingine nilikuwa nataka kusema, yeah, hiyo ambayo amesema kwamba sisi tupendane sisi wenyewe. Mara nyingi kwa kweli kila mtu anafanya kazi yake sisi, lakini tukikuja kwa upole na kwa upendo sisi wenyewe kama waandishi wa habari, miaka ijayo ningetamani sana kuona mtoto wa darasa la 8 ambaye mtoto wa kwanza nchini Kenya akisema mimi ningependa kukuwa mwandishi wa habari.
Waliturusha.
Umeturusha sana, na kwanza mimi ilinikasirisha sana kusikia yule mwalimu ambaye alimwambia tafuta taaluma nyingine. Taaluma hii miaka 15 ambayo kwa hivi sasa siwezi badilisha, na kwa kweli ni kwamba naelewa hii ni taaluma nzuri sana. Kwa hivyo sisi wenyewe tujikakamue, tuipatie hadhi mpya uandishi huu wa habari na taaluma hii.
Naam. Naam. Naam, umekushamaliza. Kwa hivyo
Na salamu, oh, sijatuma na salamu.
Mzalendo amekuomba salamu bwana.
Mzalendo akikuwa Nakuru pamoja na waandishi wote wa habari nchini Kenya pamoja na wale ambao wako Nakuru, marafiki na jamii na familia kokote pale walipo.
Anaro.
Nimerudi nyumbani, nafurahi sana kukuwa nchini Kenya. Hivi sasa nimekuja in full swing ili kuweza kufanya kazi nchini hii.
Natumai huna tabia za ukoloni, maanake umetoka kwa nchi ambayo ilikuwa koloni yetu. Naam, tumekuwa tunajadili swala zima la usalama wa wanahabari. Tumekuwa na Patience Nyange ambaye ni mwanahabari vile vile yuko katika bodi ya baraza la vyombo vya habari nchini. Alafu tuna Victor Bwire, mwalimu wa siku nyingi na vile vile ni afisa mkurugenzi wa swala la mafunzo katika baraza la vyombo vya habari, na tunaye ndugu mzoefu kutoka Tanzania, Dar es Salaam, Neville Meena. Huyu amefanya kazi katika vituo vingi ikiwa ni pamoja na Radio Free Africa. Salamia kina Fredi Fredua, niliwasikia siku hizo. Mimi ni Paul Nabiswa, endelea kutazama vipindi vya KTN News. Vijana machachari Lofty Matambo anakuja kwa muda usiokuwa mrefu kupasua mawimbi ya KTN leo wikendi.
This is KTN News.